Huenda ikawalazimu wafanyikazi wa umma kusubiri kwa kipindi cha miaka 2 kwa wao kupata nyongeza ya mishahara, huku serikali ikibainika kwamba haina hela za kutosha.
Tumetoa taarifa jana kwamba kwa miaka 2 inayofuata na kulingana na tarakimu na mapato ya serikali, hatuna uwezo wa kuweza kuongeza mshahara na marupurupu kwa wafanyikazi wa serikali kwa sababu ya upungufu wa pesa kwa serikali, na pia mahali tunaelekea hatuelewi vizuri, na ni lazima tupunguze gharama na pia tuende polepole tukiangalia vile mambo inavyobadilika. Ombi letu ni kwamba janga hili itaweza kustahimiliwa na tunaweza kuvuka na uwezo wetu, na serikali inaweza kuongeza mapato, na hatuna budi kurudi tena kuongeza mshahara vile SRC imeamrishwa na sheria ama imekubaliwa na sheria kupanga na kupeana maelekezo kwa mshahara na maslahi ya wafanyikazi wa serikali.
Hili limedokezwa na Waziri wa Leba Simon Chelugui ambaye amesema mbali na hilo, hali ngumu ya maisha imewafanya Wakenya kutafuta kazi katika mataifa ya nje Ulaya.
Kwa sababu hiyo, serikali imetoa mpangilio ya kuweza kutafuta kazi na ajira kule nje za ng'ambo, kwa sababu tunatambua nchi yetu tuko na wafanyikazi zaidi ya wale tunaweza kuwapa ajira. Wengi wetu wamesomea mambo ya matibabu, medical. Wengi wetu wana uwezo wa ujenzi, mambo ya mabomba, mambo ya ujenzi wa nyumba, na wengi wetu wana uwezo hata wa ukulima na kutumia machinery na kutumia kufanya kazi kwa kampuni ambao wanatengeneza bidhaa. Tuko na wengi kule nje, tuko na walimu wengi ambao wamehitimu katika chuo chetu za walimu, Kenya Teachers Training Colleges, na wamehitimu, wako na cheti na wako nyumbani na wako na uwezo wa kufunza. Wakati huu ninapozungumza niko na maombi kutoka nchi za Uchina ya 30,000. Tunapozungumza kule Uropa wanahitaji wafanyikazi katika mambo ya matibabu, medical workers wengi sana. Na kule Poland kampuni za maziwa, za kahawa, za chai ambao wanafanya value addition wanahitajika wengi sana. Kwa sababu hiyo, kama serikali tumeandikiana na mimi naongoza delegation ya kuweza kufanya mazungumzo na nchi hizi ili tuangazie mambo ya mshahara, mambo ya maslahi ya wafanyikazi, na pia kuhakikisha kwamba wanapofika huko tumeafikiana na nchi hizo ili Wakenya wanapopata kazi hapa ndani ama kule nje, mambo yao na maslahi, Wakenya wasidhulumiwe, Wakenya wasiumizwe, wasinyang'anywe haki yao na wasikandamizwe na hizo nchi zingine. Na pia Wakenya wapate mshahara kulingana na wale wengine. Kama kuna mzungu ako nchi hiyo na ni daktari anapata pesa fulani, pia daktari kutoka Kenya ambaye anafanya kazi hiyo hiyo walipwe mshahara sawa sawa.
Ni wakati huo huo ambapo wamehakikisha wafanyikazi wa umma waliopoteza kazi zao kufuatia janga la corona kuwa watapata marupurupu yao kikamilifu.
Serikali haijapunguza mshahara ya mtu yeyote. Wale wafanyikazi wa serikali, commissioner wa labor ako hapa. Hakuna mtu yeyote wa serikali ambao amefukuzwa nyumbani, ama ameachishwa kazi ama amepunguziwa mshahara. Ile taarifa tuliyotoa jana ni kwamba kulingana na ile muhula ambayo mpangilio ya SRC, kila miaka 4 tunatoa taarifa mpya ya kuweza kuangalia na kuongeza ama kushikilia mahali tuko kwa mshahara. Hatukukata mshahara na hatujafukuza mtu yeyote kutoka kazi. Serikali imekuwa inajaribu kwa mbinu yoyote kuhakikisha kwamba wafanyikazi wake wote wamebaki kazini.
Haya yanajiri huku ile tume ya kukadiri mishahara ya wafanyikazi wa serikali SRC ikitangaza kwamba sasa haina pesa za kuongeza katika mishahara ya wafanyikazi hao.
Kutokana na janga hili la COVID, Serikali na ile mapato ya serikali imeenda chini, na ni muhimu na ni jukumu letu kueleza wafanyikazi wa serikali na hata wale wa kibinafsi wanategemea mpangilio ya serikali. Tumetoa taarifa jana kwamba kwa miaka 2 inayofuata na kulingana na tarakimu na mapato ya serikali, hatuna uwezo wa kuweza kuongeza mshahara na marupurupu kwa wafanyikazi wa serikali.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Esther Nzuma.